Shalom shalom, mpendwa mwanamke katika jina la Yesu Kristo. Nakaribisha tena wakati huu, naitwa Dr. Annie Allister, mwanamke na uzao wako. Karibu sana katika kipindi hiki chetu pendwa. Nikaribishe Roho Mtakatifu awe msaada na mwalimu wetu. Baba yetu na Mungu wetu, umesema ombeni katika jina la Yesu. Ninaomba msaada, shauri, uongozi na nguvu na ufahamu wa Roho Mtakatifu. Neno lako e Mungu ni hai na lina nguvu. Neno lako ni kali kuliko upanga wa wote. Ninaomba funua akili ya kila mtoto wako apate kuelewa neno hili linalotoka kutoka katika kinywa chako. Ninaomba katika jina la Yesu, neema kunena katika jina la Yesu. Amen. Wakati huu tena tunaenda kujifunza kwa habari ya uthamani na namna ambavyo tunaweza kwenda mbele za Mungu wetu katika namna ile ambayo ingefaa zaidi. Sio kama namna zote hazifai, zinafaa. Zinafaa. Lakini ningependa tuangalie namna hii ya kuinua mikono mbele za Mungu wetu. Tunapokuwa mbele za Mungu wetu, tunapomwabudu, tunapoomba mbele za Mungu, kuna namna ambavyo tunaweza tukainua mikono, na hii ina thamani gani mbele za Mungu wetu kiroho, kimwili pia. Anasema katika Zaburi 141 mstari wa kwanza na ule wa pili, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. E Bwana, nimekuita unijie hima, uisikie sauti yangu nikuitapo, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Kwamba mikono inapoinuliwa mbele za Mungu ni kama dhabihu. Ni kweli kwamba ni tendo la rohoni, kwa sababu ni rohoni. Mungu ni roho. Wanaomwabudu inapasa wamwabudu katika roho na kweli, lakini mwili pia unahitajika sana, kwa sababu Mungu anatamani mwili uwe dhabihu. Sadaka ya kwanza ni miili yetu, wapendwa. Sadaka ya kwanza ni miili yetu. Anazungumza katika Warumi 12 mstari wa kwanza na ule wa pili, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Ibada hii ni yenye maana na ni takatifu mbele za Mungu, ibada ya miili. Kwa hiyo wakati ambapo tunapokuwa mbele za Mungu, tendo la kuabudu, tukaonesha unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo, Mungu huwa anatukuzwa kwa sababu pia ni dhabihu. Anazungumzia kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Kumbe kuna dhabihu pia ya asubuhi, kuna dhabihu pia ya mchana, kuna dhabihu pia ya alasiri, kuna dhabihu ya jioni, kuna dhabihu nafikiri pia ya usiku. Anazungumzia kwamba kuinuliwa mikono hii kama dhabihu ya jioni, kwa sababu pia hata Mungu alikuwa anawatembelea Adamu na Hawa wakati wa jioni. Tunaona pia hata wakati kwenye Wafalme wa Kwanza 18 pale, wakati wa dhabihu ya jioni, Elia ndipo alipojenga madhabahu na kuitoa dhabihu ambayo Mungu alijibu mwenyewe kwa moto. Kuna mambo mengi kwenye Biblia yanazungumzia habari ya dhabihu ya jioni na jinsi ambavyo Mungu huwa anakuja na kujibu katika namna hiyo. Ndiyo hiyo anayoifananisha kwa habari ya kwamba tunaposogea mbele za Mungu kwa unyenyekevu, ile hali yetu ya kuinua mikono mbele za Mungu inaonesha mwili wetu na moyo wetu, akina fahamu zetu na roho zetu pamoja zinakubaliana kunyenyekea mbele za Mungu. Inaonesha kujisalimisha mbele za Mungu. Wakati ambapo mtu anapokuwa anakamatwa mhalifu, kitu cha kwanza anaambiwa inua mikono, kuonesha yule mtu atainua kama tu ishara ya kujisalimisha. Kwa hiyo hata sisi pia kwamba hatuna tunachoweza, hatuna nguvu, hatuna kingine, tunajisalimisha kwako ili wewe sasa ufanye, ili we Mungu ufanye vile unavyoweza wewe. Ni kama kujiachilia kama tulivyo, tunajisalimisha kwako hivi tulivyo, hatuna chochote, hatuwezi, hatuna nguvu. Hivi tulivyo ndivyo tunavyojisalimisha kwako wewe Baba wa mbinguni, ndiye unayejua na wewe utende. Kwa hiyo ishara ya kujisalimisha mbele za Mungu. Ni kweli roho zetu zinahitajika, lakini roho zetu pia zinaambatana na Mungu. Kumbuka pia mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama ndani ya roho tunajisalimisha, ni rahisi pia kwenye mwili kujisalimisha. Sisemi kwamba ukishusha mikono utakuwa hujajisalimisha, hapana. Nazungumzia tu kama neno linavyosema kwamba kuna thamani gani. Kuna thamani gani? Anazungumzia kuinuliwa, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba. Kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Niangalie, ikiwa nimekutana na mtu Akanisalimia na akaninyoshia mikono. Huyu mtu sio rahisi nikwepe salamu yake hata kama nilikuwa sina habari naye. Huyu mtu sio rahisi nimpotezee. Huyu mtu sio rahisi nimwendee kwa namna moja haraka haraka au vipi. Huyu mtu lazima na mimi pia nitatake concern, nitamchukulia umuhimu. Kwa nini? Kwa sababu ameonyesha umuhimu wa ile salamu. Ndio. Kuliko yule tu ambaye angesema habari. Ningeweza kumuitikia, ningeweza nisimuitikie, ningeweza naitikia huko na mimi naenda, ningeweza nifanye hivi. Kwa hiyo vivyo hivyo mbele za Mungu wetu, kwamba nitakapokuwa nimeenda mbele za Mungu, nikaweka moyo wangu mbele za Mungu, nikapeleka ibada yangu na mikono yangu, ni kuonesha kwamba nimetake concern katika lile jambo, lakini pia nimeonesha kuthamini, nimeonesha pia kuheshimu. Ndio kwamba nimempa nafasi na nime take concern, yani kwamba nimethamini, ninathaminisha, naonesha uthamani wake kwamba hii kitu kweli nimeithaminisha, nimeikusudia toka ndani ya moyo, ninaithaminisha hivyo kwamba ninakuabudu, ninakuhitaji, ninakuomba. Anasema sala yangu ipae, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni, kuinuliwa mikono yangu. Lakini pia wakati mwingine anapozungumzia kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu, mwili huu kama ni dhabihu, ni tofauti na mtu ambaye amejikalia tu hivi. Ona alivyojikalia, hana hata muda baba. Oh. Ha? Kwa sura hii mtu huyu anapokuwa ameinua mikono yake mbele za Mungu, haijalishi kwamba kainua hivi, haijalishi kwamba kainua hivi. Angalia na huyu aliyejikalia tu hivi, ni vitu viwili tofauti sana. Na kama nitainua mkono wangu nikampa mtu habari au naomba hii, yule mtu utake usitake, lazima na yeye pia atatoa mkono anipe kunisalimia. Vivyo hivyo mbele za Mungu, kama ninainua mikono mbele za Mungu kuonesha na mhitaji, kuonesha naomba, kuonesha hivi na hivi na muabudu, ni rahisi kwake pia na yeye kurespond akatoa mkono wake. Kwa ni rahisi sana kuona mkono wa Mungu. Lakini pia haiwezekani Mungu huyu nikanyosha mikono yangu muda huo wote ninazungumza naye, alafu yeye akaendelea kunichunia tu aniangalie. Kama mwanadamu tu huwezi mwenzio akakupa mkono, jamani, habari za sasa hizi, ukaweza kujizuia. Je, Mungu si zaidi? Ndivyo anapozungumza katika Mathayo 7:7 pale kuna moja. Anasema ikiwa nyinyi mlio waovu mnaweza, je, Mungu si zaidi? Kwa kama Mungu mtu tu mwenzio nikimwambia jamani, nikanyosha mkono, kama mimi naweza kufanya hivyo, sisi ambao ni waovu, Mungu aliye mwema, aliye mtakatifu, je, si zaidi? Kwa huyu anaomba, anasema kwenye ule Zaburi 141 mstari wa kwanza na wa pili, E Bwana, nimekuita unijie hima, unijie hima, ni sasa, uisikie sauti yangu nikuitapo, sala yangu ipae mbele zako, kuinuliwa mikono iwe dhabihu. Kwa hiyo kwa kuwa mimi sijataka tu nijiachie kwa raha, lakini kainua kama adhabu ya ina maana kwamba wakati huo pengine nimechoka au ninainua mpaka najisikia kuchoka. Mungu anaithamini hiyo, umeifanya hivyo kama dhabihu yako. Haleluya. Kuna neno lingine ambalo ningependa pia tulione kwenye Zaburi ya 28 kwa msaada wa Roho Mtakatifu, mstari ule wa pili tena. Anasema, uisikie sauti ya dua yangu nikuombapo, nikipainulia patakatifu pako mikono yangu. Uisikie. Nimezungumzia kwamba mfano naongea na mtu huku najiendea zangu au huku nimekaa zangu tu hivi. Ni tofauti nikanyosha mkono nikatulia, nampelekea mkono namsemesha. Yule mtu lazima Ataheshimu sana hiyo, kwamba ameniona nimemaanisha, kwamba ananiona nina kihitaji haswa, hamna namna ya kukikwepa hicho kitu. Ni kwamba nakitaka kweli, ni lazima, ni muhimu kifanyike hivyo. Kwa ndivyo inavyokuwa mbele za Mungu. Akiomba hapa anasema, naomba usikie sauti ya dua yangu nikuombapo, nikipainulia patakatifu pako mikono. Patakatifu pako. Katika ulimwengu wa roho hii mikono inakuwa patakatifu pa Mungu. Na kama inakuwa patakatifu pa Mungu, Mungu hawezi kuangalia, yani Mungu sio dhalimu, aione mikono imeinuliwa, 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 imeinuliwa na mpaka inashushwa, alafu huyu Mungu akae tu anakuangalia. Hivi huyu Mungu, unajua Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa upendo. Nakupa hivyo kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukaomba ukavikemea usivione majibu. Kuna watu kama wiki mbili hizi hata tatu hizi ambao walikuwa wanakuja na waombea, lakini baadaye nikamwambia shika. Nilimwandikia tu mistari kadhaa, sio mistari ya kusema kwamba nilikoti kwenye Biblia, lakini nilimwambia nenda kamwambie Bwana hivi na upige magoti, inua mikono yako juu, mwambie Bwana nataka 1, 2, 3. Rudia hivyo asubuhi, mchana, jioni kwa siku hizi, alafu utaona. Wale watu ninavyosema mpaka hivi leo wameendelea kupitishiana kila mmoja na mwenzake. Kila akimsikia mwenzake anamwambia shika hivi na wewe nenda kaombe hivyo. Kila mmoja anaenda anapiga magoti mwenyewe, anainua mikono, anazungumza na anapokea majibu ambayo mimi nisingeweza kumwombea. Au pengine ningemuombea asingeweza kupata majibu. Sio kwamba ningemuombea, nilishawahi kuwaombea, hayakuwa majibu katika ufanisi huo. Walipata majibu lakini sio katika ufanisi huo. Walifanya hivyo kwao, walifanya kwa watoto wao, walifanya kwa majirani zao na kwa ndugu zao, na wanaendelea kupeana. Ndivyo ninavyoleta kwako mwanamke. Tuna watoto, tuna mambo yetu, tuna vitu vyetu na safari yetu ya mbinguni. Tujifunze kumwinulia Mungu mikono. Hiyo nao pia ni unyenyekevu. Huo ni unyenyekevu. Na unyenyekevu unaofaa katika nyumba ya Mungu. Unyenyekevu umezidi kuondoka ndani ya nyumba za Mungu. Kwa hiyo kuinua mikono pia sio rahisi. Sio rahisi uinue mikono alafu uanze kuhangaika na vitu vingine. Lazima unapoinua mikono, moyo wako, akili zako na ufahamu wako vyote vitakuwa katika hali ya kukusudia ninachosema mbele za Mungu na ninachotarajia. Haleluya. Lakini pia nazungumzia katika kitabu kile cha Malaki, cha Maombolezo sura ya 3 mstari ule wa 41. Na tumuinulie Mungu aliye mbinguni mioyo yetu na mikono yetu. Tumuinulie Mungu aliye mbinguni mioyo yetu na mikono yetu. Ninapoomba nikiwa katika hali ya kawaida, naweza nisipate connection kwa haraka. Na naweza nisikachelewa kupata uwepo wa Mungu. Naweza nikachelewa kuhudumiwa na Roho Mtakatifu. Lakini napoinua moyo wangu na mikono yangu, ni rahisi sana kusikia uwepo wa Mungu ukinijia kwa wepesi na kwa haraka nikahudumiwa. Na hii nayo ni ufahamu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakutukuza. Moyo wangu wa kuazimisha Bwana na roho yangu ikafuria Mungu mwamba wetu, Mwokozi wetu. Nasema asante kwa ajili ya kila mwanamke na asante kwa ajili ya uzao wa mwanamke. Nami e Mungu mtakatifu, kama ulivyonipa kunena, na mimi pia nazidi kuomba neema hiyo siku zote daima. Nazidi kuinua mikono yangu kwako na moyo wangu nikimsogeza kila mwanamke na uzao wa mwanamke mbele zako na uzao wangu pia. Rehema zako ni nyingi hazikomi, huruma zako ni mpya kila siku. Ninaomba rehema zako kwa habari ya mwanamke huyu na uzao wake, popote pale alipo na popote anapona na kusikia, ili Mungu katika yale ambayo Mungu hayawezi hapo alipokwama, e Bwana, hata sasa ukamwone na kumrehemu katika jina la Yesu. Zaidi sana neema ya kufua mavazi ya kwa ajili ya safari ya mbinguni. Tuwasafiri, si wenyeji wetu ni mbinguni. Baba, ninaomba neema ya kufika katika Ufalme ule katika jina la Yesu Kristo na kwa damu Yesu, kwa ajili yangu, uzao wangu, mwanamke na uzao wake. Mungu mtakatifu, utuwezeshe, utusaidie, usituache e Bwana, kwa jina la Yesu. Kila hatia ikaondoke na neema ikazidi, katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, amen.